Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
DC, tunataka tufahamu busara zako kuhusiana na tukio kubwa ambalo lilikuwa limetokea kule Kariakoo, lakini na kile ambacho mabinti ambao walikuwa wamekifanya kuchangishaji pesa Niffer pamoja na Diva.
Wameomba msamaha. Diva ameomba, lakini Diva pia kitu kimoja nimwambie Diva alivyokuwa ndani ndio ajue marafiki wa kweli na marafiki sio wa kweli. Huu ujumbe mumfikishie Diva. Namwambiaga kila siku Diva, wewe huna marafiki, ananidanganyaga. Mimi naambia Diva huna marafiki. Nagombana naye sana Diva, huna marafiki. Njoo bora uwe na urafiki na Chidiaka Real Estate, mmiliki wa LC Luxury Apartment. Yani Diva amekosa marafiki, wafanyakazi wenzie wamempiga. Wafanyakazi wenzie mnamsherehekea, mnafurahia mfanyakazi mwenzenu anapata changamoto. Hiyo ni taasisi na umoja kweli? Taasisi na umoja.
Fanya kazi gani hapo?
Wafanyakazi wenzie anafanya nao kazi, kampuni moja, wanakaa wanamshindilia msumari.
Kweli?
Ha, wewe hujaona? Tafuta clip utaiona.
Hebu waambie Watanzania ambao hawajaona ni wakina.
Sawa, wanajua wenyewe. Niwaambie ndugu zangu, ili kuwe na umoja, wafanyakazi wenzio wanaopata changamoto wanainama na wewe, wanainuka na wewe.
Sasa ni marafiki au wafanyakazi?
Mfanyakazi mwenzio kama rafiki yako, unaifanya naye kazi ni rafiki, unaifanya naye kazi, kumbuka it's a connection. Yaani unatoka hapa ni sawa sawa kama muimba muziki, producer, videographer, sijui nani, ni kiungo kimoja. Wanapaswa kuungana kufanya kazi kwa pamoja, kusaidiana. Wana roho mbaya. Huwezi kuona Crown mimi nimepata changamoto akaanza kwenda na mimi kuanza kushambulia changamoto yako. Huwezi kuona Crown. Yaani nipate changamoto mimi wanibebe changamoto yangu? No, lazima uwe na staha. Mwenzenu ameteleza, amepata changamoto, muombeeni Mungu aweze kuvuka kwenye changamoto. Lakini mwenzenu anapata changamoto, mnaanza kumkejeli. Angekufa mtoto na pressure. Mnajua mbu zilizong'ata mule. Saizi wote wanahangaika na diprozone. Mbu miili yote mbu. Halafu anakuja kunja, anakuja kusikia wafanyakazi wenzao wamekupiga. Mimi kiasi kunaambiaga Chidiaka Real Estate, njoo tufunze nini maana ya ushirikiano. Na nikwambie Chidiaka nyuma yake ana watu 120 anawalipa mshahara.
Hii ya Diva mbona imekuma sana Mwijaku?
Nimeumia sana kwa sababu sikutegemea mtu kama Diva, moyo aliokuwa nao kuwasaidia watu. Kalala pale, hata chai mtu hajampelekea.
Una uhakika?
Chai hajapelekewa zaidi ya watu wake wa Halal Bait, familia yake. Lakini hakuna rafiki. Na mimi Diva nakwambia tena, kwenda kwako ndani ujue yupi rafiki yupi sio rafiki. Tukumbatie sisi ndugu zako. Mimi tu nilikuwa nje ya mji, nikakuletea chai asubuhi.
Hakunywa chai.
Diva kula ugali na dagaa. Unajua sasa tutakuwa chao. Roho imeniuma sana. Alafu huko wanakudhihaki, wanakushindilia. Nimeumia sana ile clip nilivyoiona. Lazima utafute rafiki wa kweli. Jamani, nawakumbusheni, lazima utafute marafiki wa kweli kwenye maisha yako. Wewe nishike mimi niwe rafiki yako. Nandy hana shida, Binafsi hana shida, nikumbatie.
Moja kutuongeza hapo kwa Niffer, umemzungumzia Diva tu, tuongeze hapo kwa Niffer kwa sababu
Sasa Niffer sijui marafiki wake. Niffer mimi nitamzungumzia sijui marafiki zake. Mimi namzungumzia mtu mimi marafiki zake nawajua na wameonyesha wanafika. Na Niffer sio kae karudi anapambana zake na ni yake. Sasa nimwambie Niffer, yeye Niffer wazo zuri. Umeona wafanya biashara wenzio wanavyokukataa. Ungana na Chidiaka Real Estate. Ungana na sawa? Sawa? Ungana na LS Luxury Apartment. Ungana naye huyu. Unasambatika wote au kina nani hao? Anabishana nani yule? Resta. Resta si uko na wengine, wewe ungana na kina Chidiaka Real Estate uone utakavyotoboa. Si uko Dodoma na duka, wafanyakazi wako watapewa apartment bure na Chidiaka. Watu wamekuzodoa, wafanyabiashara wenzao hawakupendi. Njoo kwa mfanyabiashara mkubwa akuonyeshe njia za kutoboa. Kuna mtu mwingine ana swali ndugu zangu? Tunao kwenda Dodoma, tukutane Dodoma. Sawa? Asanteni sana. Sasa ngoja nikwambie, Rolls Royce kanunua second hand, ni mbovu, ndio maana hataki kutembelea. Kuta atembea magari mengine. Ile gari amwambia atembelee mchana hapa na Morogoro kama hajamuua. Gari haishiki, breki zikipata moto zinapiga kelele. Yaani ile gari ni kutoka hapa Mwenge inakaa nusu saa unaipaki, unatoka hapa kinani Wavuvi unakaa nusu saa. Ukiitembea masaa mawili mfululizo kama gari zetu hizi, breki hazishiki. Wewe mwambie mwisho ile gari kama imeshawahi kuvuka Mbezi, Mlimani City, Wavuvi, imeenda wapi sehemu nyingine?
Sasa sina kula sana wewe ndio maana.
Sio, kumbe hana uwezo wa kumiliki sasa. Umekuja kaangukia kwenye mawese. Yaani unanunua gari unauza mafuta. Mpumbavu. Wewe unanunua gari unauza mafuta. Lazima aje ajifunze. Sisi tunakwenda Dodoma, mtaona gari anayotembelea Chidiaka. Ndio mnajua ule wajibu kwa Uliambiwa kuwa uyaone, sio magorofa, kuwa uyaone haya majukumu mnayofanya. I'm so proud of you. Na mimi mchana huu nimewaita hapa nikiwa na mwanamuziki wa kike ambaye naweza nikasema msanii wa kizazi cha miaka ya 2000 ambaye amekwenda na jenzi yake Yammy. Niko naye hapa kwa sababu ya lengo moja tu. Tunaelekea Dodoma. Kwa wale ambao watapata bahati, watu maarufu, nimemwona Karen Simba amepata bahati, lakini Official naye amepata bahati na baadhi wengine watu maarufu. Tunaelekea Dodoma kwenda kuzindua uwekezaji uliofanywa na Mtanzania mzalendo Chidiaka Real Estate. Chidiaka Real Estate ni mwekezaji Mtanzania mzalendo, amewekeza Dodoma. Katika kuwekeza kwake, sisi tunakwenda kuzindua uwekezaji wake aliofanya. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati akiwa makamu wa rais, wakati wa hayati John Pombe Magufuli, walidhamiria kuwa mji wa Dodoma ndio uwe mji mkuu wa kiserikali kiutendaji. Mji mkuu wa kiserikali wa kiutendaji. Kwa hiyo ofisi zote zikahamia Dodoma. Sasa kukawa na changamoto kubwa sana ya watu kufikia malazi, sehemu za kula, sehemu za kupumzika, VVIP treatment. Kukawa kuna shida kubwa sana. Ndio maana wawekezaji wa ndani, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye wakati wake huu akaamua kuweka mazingira mazuri ya wawekezaji wa ndani kuanza kuwekeza. Mmoja kati ya vijana waliowekeza, mmoja kati ya wawekezaji waliowekeza ni Chidiaka Real Estate, amekwenda kuwekeza Dodoma. Angeweza kuchukua pesa zake kuwekeza Dubai, lakini amewekeza Dodoma. Na tarehe 23, na maanisha kesho kutwa, tunaenda kufanya uzinduzi mkubwa wa uwekezaji wa apartment, ambapo hii sasa inakwenda kuleta heshima Dodoma. Toka tumepata uhuru mwaka 1961, Dodoma haijawahi kuwa na apartment za kiclassic za VVIP. Yaani unaweza ukatoka wewe naibu waziri, waziri, waziri mkuu ukasema natafuta sehemu ya kufikia mimi na familia yangu nikiwa Dodoma. Sehemu ndio imepatikana. Kwa hiyo tunakwenda kuzindua apartment ambazo kampuni ya Chidiaka Real Estate wamesimamia, na tutakwenda kufanya uzinduzi mkubwa ambapo kila Mtanzania atapata ofa ya wiki ya kwanza kulala kwa nusu bei. Wiki ya kwanza kulala kwa nusu bei. Kwa hiyo safari yetu itaanzia Dar es Salaam na tumepartner na SGR. Leo asubuhi nilikuwa na mazungumzo na DG Mheshimiwa Kadogosa, yuko nje ya nchi, nikamwambia bwana nakwenda Dodoma, tunakwenda timu nzima Dodoma, lakini tunakwenda Dodoma kwa nia moja kwenda kusupport uwekezaji uliofanywa na Watanzania. Akaniambia Mwijaku, tumieni usafiri wa SGR. Nikamwambia nashukuru sana, tutakuwa na timu ya watu 15, tutasafiri hapa na SGR kutokea hapa kuelekea moja kwa moja Dodoma. Tutafika Dodoma kesho, tunasafiri, tutafika Dodoma jioni, tutakuwa na dina ya kiVVIP tukiongozwa na Yammy. Alafu kesho tutakuwa na bonge moja la show. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania na wafanyabiashara, hiyo ndio ruti yetu ya kwenda Dodoma. Leo kwa nini nipo na Yammy? Wakati tuko chini pale Yammy, nilikuwa nakuambia wiki iliyopita nilikuwa Dodoma. Waliorozesha wasanii 15. Tukaja tukapata wasanii 10. Tukaja tukapata wasanii 5. Kwa sababu hii shughuli inahudhuriwa na mawaziri, manaibu waziri, madisi na wakuu wa mikoa wa karibu yote. Kuna wakuu wa mkoa wa Singida, wa Mbeya, Iringa, wote watakuja pale. Wakasema tunataka msanii ambaye ataimba, mimi nikikaa kwenye kiti changu nitashawishika kutikisa mwili. Katika wasanii wote akapita Yammy. Nikupe hongera. Hey, sasa nikajiuliza Yammy kwa nini? Mimi mwenyewe nilijiuliza kama nini, kwa nini Yammy? Wakasema tunazingatia vitu viwili, uimbaji wako na namna unavyotulia kwenye stage. Huna mbwembwe, huna haraka. Na VVIP, show za ki-VVIP ndio zinataka vile. Tukitaka watu wa fujo tutaenda kwa watu wa singeli turuke, lakini ukitaka show ya kiclassic, nilimwona dada mmoja wa Mwambino anasema oh, Yammy changamka stage. No, inategemea unaoimbia watu gani. Kila stage ina watu wake. Mshanielewa? Wewe uweze kwenda kuwaimbia mawaziri na manaibu waziri ukaanza mikono juu, haya, unaimba ile nyimbo zako ile nimekudukua sioni. Taratibu mtu anarendemka pale. Ndio maana hata Dodoma wakasema no, tuna prefer ukimleta Yammy utatukosha. Na wakazi wa Dodoma, wakazi yeyote atakayepata mwaliko wa kuja kuhudhuria uzinduzi huu, na kuhakikishia hutojutia kuja kuona performance ya Yammy. Na Yammy mwenyewe niko huko hapa na kusifia ukiwa hai, sio nisubiri umekufa.
Na kusifia ukiwa hai, nisubiri umekufa. Unajua kuimba, unajua kwenda na kizazi cha sasa hivi. Ukiona mtu anakunyoshea kidole, ujue yeye ni mzee. Ni sisi hapa wazee. Gen Z ndo wanataka mambo yako. Sasa hivi watu wakimwona Yami wanakwambia Yami hajakuzoea hivyo, tunapenda kitovu. Na mimi leo nimekagua kitovu chake. Ana kitovu kizuri. Kwa hiyo kuna ule nakshi ambazo kizazi cha sasa hivi wanapenda. Nikuhakikishie vitu ambacho unatakiwa usimamie kwenye kazi yako. Kuimba unajua, una management nzuri. Leo nimpongeze Nandy. Kwa mara ya kwanza toka nimepata uhuru nimpongeze Nandy. African Princess. Chini ya Nandy akiwa na mumewe Billnass. Wanakusimamia vizuri, wamewekeza lao na hela yao inarudi. Mimi hapa kwenda Dodoma, msije mkachukua nimemchukua kwa kao, sijui ushikaji, milioni 50 imeingia hapo. Usafiri, malazi, kula na hela yake ya show. Usafiri, malazi. Kwa hiyo nimemtreat kwa ukubwa wake. Ningeweza hadi kusema nimchukue nimpe milioni 10 alafu aende, anaendaje Dodoma? Awashe gari kwa sababu lebo yake ina magari mengi, au achukue Land Rover lile la juzi la Nandy aende nalo? Hapana. Nikamwambia nataka experience kwa sababu huyu ni mzalendo. Yami ni mzalendo na anasupport jitihada za Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Akasema Mwijaku hapana. Twende VVIP tuchukue behewa moja. Twende kiVVIP behewa moja, tuwe na vyakula vyetu, tuwe na enjoyment yetu. Nifanye utalii wa ndani. Nikamwambia mimi ni nani nikatae? Akasema tukifika Dodoma, tusikimbilie Dodoma mjini, tutoke nje ya Dodoma, tuangalie utalii wa ndani wa Dodoma ukoje. Nikamwambia why not? Baada hapo Mwijaku tusitoke mbali, twende tukaangalie, tukafanye CSR. Umeona hiyo milioni 50 ninavyoichambua? Atakwenda kutoa misaada kwenye vituo vya watu yatima Dodoma. Kaamua mwenyewe, mimi ni nani nisitekeleze. Kwa hiyo niipongeze African Princess chini ya Nandy, lakini pia nimpongeze Billnass. Watu mwanzo walikuwa wanamwambia Billnass hujajipata, unalelewa, unaokota, sasa hivi Billnass kajipata. Na moja msichokijua, Billnass sio mchoyo. Juzi kanipa dili. Nimefunga milioni 10. Hana roho hivi, kapata line kaambia Mwijaku njoo ukote. Billnass utapata hela zaidi ndugu yangu. Mungu akufungulie. Yami, karibu uzungumze na Watanzania, karibu uzungumze na vijana wa Tanzania wa Dar es Salaam na Dodoma. Uwaambie nini unakwenda kufanya. Sogea kidogo hapa. Sogea kidogo hapa ya kusikia vizuri. Sogea katikati huko. Na utaimba kidogo ile. Mapenzi ya nani na nini?